Sababu tano zilizofanya Simba na Yanga kuwa timu kubwa nchini Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ni muhimu sana kufahamu kwamba nchini Tanzania kuna timu nyingi, lakini timu ambazo ni kubwa ni timu mbili, ni Simba na Yanga. Haijalishi Azam hata kama ipo, lakini ukweli ni kwamba Simba na Yanga ni timu kubwa sana. Zipo sababu tano ambazo zinaweza kupelekea au ambazo zilipelekea Simba na Yanga kuonekana ni timu kubwa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya promotion kutokana na hizi timu. Ni muhimu sana kujua kwamba hizi timu katika miaka ya 70 huko zilikuwa zinajipigia promotion, kwa hiyo au kujitangaza. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo ilifanya au ambayo imefanya Simba na Yanga kuonekana ni timu kubwa au kuonekana kwamba ni timu ambazo zina uwezo mkubwa au kujulikana zaidi. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kuwa na mashabiki wengi. Unajua timu ili iweze kuonekana ni kubwa lazima iwe na mashabiki wengi. Kwa hiyo ukishika mashabiki wa Simba na Yanga utaona kabisa kwamba hao mashabiki ni wengi kuliko timu nyingine zaidi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kufanya Simba na Yanga kuonekana ni timu kubwa nchini Tanzania. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya viongozi wengi kuwa katika hizi timu. Yaani unakuta mfano ni waziri ni kiongozi wa timu mfano ya Yanga au waziri ni kiongozi wa timu ya Simba. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya Simba na Yanga kuonekana timu kubwa. Sijawahi kusikia kwamba kuna waziri ambaye anasema kwamba mimi ni Kagera Sugar. Hapana. Huwa nasikia ni Simba na Yanga. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kufanya Simba na Yanga kuwa timu kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo. Na pia sababu nyingine ni sababu ya wazee kuwarithisha watoto au wajukuu zao juu ya hizi timu. Unajua kuna watoto au kuna watu wameanza kushabikia timu hizo za Simba na Yanga kutokana na babu yao au kutokana na baba yao. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kufanya Simba na Yanga kuonekana timu kubwa kutokana na kurithishwa kutoka kwa wazazi wao watoto wengi. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya timu ya Simba na Yanga kuwa timu kubwa nchini Tanzania. Na pia sababu nyingine ya mwisho kabisa ni sababu ya mentality ya wachezaji wengi kuamini kwamba wanapochezea Simba au na Yanga basi wanakuwa wamefika sehemu nzuri. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kufanya Simba na Yanga kuwa timu kubwa sana, kwa sababu ya pia hata wachezaji wenyewe. Inaweza kukuta mchezaji wa Singida yeye ana force au anapambana sana ili aweze kusajiliwa Simba au Yanga. Kwa hiyo hii pia mojawapo sababu ambayo imeweza kufanya Simba na Yanga kuonekana ni timu kubwa kimataifa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba hizi ndizo sababu kubwa sana ambazo zimeweza kufanya.